Safari ya mwisho ya marehemu Kenneth Matiba ilifika tamati hii leo baada ya mwili wake kuchomwa katika tanuri la kuchomea maiti kwenye makaburi ya Lang'ata.
Ni shughuli iliyochukua muda mfupi huku jamaa na marafiki wa karibu pekee wakiruhusiwa kuhudhuria.
Patrick Igunza alifuatilia zoezi hilo na anatupasha zaidi.
Safari ya mwisho ya marehemu Kenneth Matiba ilikuwa tulivu bila hanjem au bashasha ya aina yoyote. Idadi ndogo ya maafisa wa polisi ilikuwepo katika maziara ya Lang'ata kushika doria. Na ilipofika mwendo wa saa 7 mchana, msafara wa magari uliobeba mwili wa mwenda zake ulifululiza hadi kwenye makaburi ya Lang'ata. Umma haikuruhusiwa kuingia ndani, waombolezaji wakilazimika kuelezea hisia zao kwa njia tofauti.
Salimia Jaramogi Oginga, salimia Kenyatta, Kenyatta.
Waandishi wa habari na wapiga picha pia hawakusazwa, walilazimika kusimama pembeni tu wakisubiri kujua yanayojiri. Jamaa na marafiki wa karibu walikusanyika kwa ibada fupi kabla ya mwili wa mwenda zake kuchomwa kama alivyoagiza. Na baada ya muda mfupi, waliohudhuria walianza kuelekea makwao kuruhusu mwili huo kuteketea. Waziri wa afya kaunti ya Nairobi akisisitiza kwamba jamaa za Matiba walitaka zoezi hili kuwa la kibinafsi.
He wanted it to be very, very private, so you saw only very close family members came. I only came here because of my job. This comes under me, and you can see even none of the dignitaries came, including my boss.
Na hatimaye maagizo ya mwanasiasa huyu mkongwe na mkombozi wa kisiasa yalitimizwa, japo kwa masikitiko ya baadhi ya raia waliotarajia mazishi ya taadhima kwa mwenda zake. Patrick Igunza, Nipashe Wikendi.